Najaribiwa ama hapa kuna mtu ashawahi jaribiwa? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia ama aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu, msidanganyike. Bwana asifiwe. Majaribu hayana budi kuja. Haleluya. Majaribu hayana budi kufanya nini? Kwa kila mwenye uhai majaribu yatakuja, iwe ni mbaba, iwe ni mtoto, kwa mama, kila mmoja wetu kwa njia moja ama wakati fulani tutapatikana na majaribu. Tutapatikana na majaribu. Utajaribiwa hasa hasa katika eneo lako la utendaji. Hautajaribiwa na eneo la mtu mwingine. Kila mmoja wetu atajaribiwa katika eneo la utekelezaji. Kama ni mfanyi biashara, hautajaribiwa katika taaluma, maana wewe hauna taaluma nyingine isipokuwa kazi yako ni biashara. Mwalimu atajaribiwa darasani, atajaribiwa katika maisha yake na watoto, atajaribiwa katikati yake na mwajiri wake, atajaribiwa katika eneo hilo hilo lake. Kila mmoja wetu anajaribiwa, lakini tumeambiwa anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hivyo tamaa ndiyo kitu kinaleta majaribu. Amesema Mungu hamjaribu mtu, maana yeye hawezi kujaribiwa na maovu, lakini kila mmoja wetu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Tamaa yako ndiyo itakayoleta majaribu. Ufisadi ambao umekithiri katika mataifa na serikali za mataifa umetokana na tamaa ya watu kupenda fedha. Watu wamekabidhiwa majukumu, wamekabidhiwa ofisi, wamekabidhiwa majukumu, lakini kwa sababu ya tamaa wanajaribiwa. Unakuta mtu anavunja hela ambayo alifaa aitunze, anafanya vitu ambavyo alifaa asivifanye kwa sababu ya tamaa aliyo nayo. Tunajaribiwa katika hii miili kwa sababu ya viungo ambavyo vimewekwa katika miili yetu. Mwasherati anajaribiwa na tamaa za mwili wake. Mlevi anajaribiwa na tamaa iliyo ndani yake. Kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Na ningetamani kusema hivi, heri mtu yule anayevumilia ama asiyevunjika moyo, asiyekata tamaa kwa anapojaribiwa. Bwana asifiwe. Usiwahi vunjika moyo ama ukakata tamaa kwa sababu ya kujaribiwa. Kujaribiwa kunadhihirisha ya kwamba wewe ni mwanadamu kamili. Haleluya. Wewe ni mwanadamu 100%. Kama ungekuwa malaika haungejaribiwa.
Simesikia neno la Mungu limesema Mungu hajaribiwi kwa sababu yeye sio mwanadamu. Wanaojaribiwa ni wanadamu. Kwa hivyo ukijaribiwa, hiyo inakuambia mara moja ya kwamba mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hana mwili hajaribiwi, maana tunajaribiwa katika area za kimwili. Kwa hiyo ukiwa na mwili lazima utajaribiwa. Basi usivunjike moyo wakati umejaribiwa, usivunjike moyo. Kila katika ukuaji wa kiroho, majaribu huwa hatua na wala sio kikwazo. Bwana asifiwe. It is a stepping stone. Ni jiwe la kukanyagia, ni hatua ya kukanyagia. Majaribu ni kama hizi hatua ambazo ziko hapa, ni kama ngazi ya kukutoa sehemu moja upande sehemu ya pili. Bwana asifiwe. Majaribu sio kikwazo, majaribu sio kizuizi. Majaribu ni hatua ya kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu ya pili. Ili ukue katika maisha ya kiroho, lazima utajaribiwa. Haleluya! Lazima utajaribiwa. Unaweza usizuie ndege kuruka juu yako, unaweza usizuie wale nyuni kuruka juu yako ya kichwa chako, lakini hauwezi, yani unaweza ukazuia hao ndege wasijenge kiota juu ya kichwa chako. Haleluya! Sijui kama mmenipata. Hauwezi zuia nyuni, ndege kuruka juu ya kichwa chako. Hata ukiwa hapa utaona kameruka tu hivi, utaona tu kana pumburuka tu kanapita juu ya kichwa, lakini kujenga kiota juu ya kichwa, hiyo ni wewe ukubali ama usikubali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hauwezi zuia majaribu kuja. Macho yakiona yanatamani, hauwezi zuia, kwa sababu nimesema wewe ni mwanadamu. Hisia kuna wakati zitaamka, unasikia hapa naweza gonga mtu, nasikia uko tayari kuzama mtu kofi. Hauwezi jizuia kuwa na hisia, lakini kule kuinua mkono na kumchapa mwenzako unaweza jizuia, kwa sababu una uwezo wa kuamua yale mambo ambayo unayofaa kuyafanya. Kila jaribu ni nafasi ya kutenda mema, ni nafasi ya kutenda yaliyo mema. Wakati umejaribiwa kumtukana mtu kwa sababu ya yale amekufanyia, umejaribiwa kutoa maneno, ni nafasi unapewa ya kufanya tofauti na hicho kitu ambacho unasukuma kukifanya. Miaka nikiwa kijana, niliajiriwa kwa hoteli na tulikuwa na vijana wengi, marafiki zangu, tulikuwa tumeenda mji wa mbali kutoka nyumbani, na kila mwisho wa mwezi ukifika, tukicharipwa, kuna mahali tulikuwa tunapitia kwa baa fulani. Mimi nimeokoka, lakini ilikuwa mwaka wa 89. Tukaingia kwa baa. Wale wenzangu walikuwa hawajaokoka, kwa hivyo wanaitisha chupa za bia, na mimi kwa sababu kijana wa watu wameokoka, nikawa ninaitisha soda. Nilipenda Krest. Kwa hivyo wanapolewa, mimi nilikuwa na chupa yangu ya Krest, tena nachukua ile half liter ile kubwa, wanahitaji hapo. Hii inatoshana na hizi tunakunywa hizi za plastiki kubwa. Sasa mimi ninashika soda yangu pale, wao tuko kwa meza moja, yeye na chupa zake za bia na mimi na soda yangu. Siku moja mmoja wao kanaambia, ndugu yangu, Wewe umeokoka unakunywa pombe? Nikamwambia hapana. Akaniambia siku moja utakunywa. Nikamwambia wewe, tumekuwa na wewe kutoka utotoni, sijawahi kunywa. Saa hii uniambie nitakunywa, sitakunywa. Akaniambia utakunywa. Akaniambia kile kitu utafanya ukunywe, utaacha hii soda yako hapo mezani uende msalani. Mimi niko hapa na bia yangu, nitamimina bia katika soda yako. Akaniambia ukirudi hautajua kwamba nimemimina bia, kwa hivyo utakunywa kalewa pamoja na sisi. Ndugu yangu, ulikuwa mwaka wa 89. Kutoka hapo mpaka leo mimi mguu wangu hujaingia kwa baa. Bwana asifiwe. Maana niliona kila jaribu linaleta nafasi ya kufanya ama kudhihirisha tunda tofauti na hilo ambalo unalazimishwa kufanya. Ni nafasi yako ya kufanya kwa njia chanya ukijitenga na njia hasi. Kwa hivyo kujaribiwa kuna nafasi ya kufanya kitu tofauti na kile unalazimishwa kufanya. Katika Wagalatia 5 mstari wa 22 tunaona pale Paulo akielezea kuhusu kile ambacho kinachozaliwa na mtu ambaye hafuati tamaa zake, lakini anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, kuna hizi tabia ama haya maamuzi ambayo utakayofuata. Katika mstari huu wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yeyote ambaye anayeongozwa na Roho, mambo ambayo yanatoka ndani yake sio yale ya tamaa ya mwili. Mtu ambaye anayeongozwa na Roho Mtakatifu, ndani yake kuna kitu kinachodhihirika. Mojawapo tumeambiwa ni upendo. Utajaribiwa kushukia, lakini kwa sababu unaongozwa na Roho Mtakatifu, badala ya kushukia unadhihirisha tunda kinyume na kushukia ambalo ni upendo. Bwana asifiwe. Ukiongozwa na Roho, badala ya chuki utapenda. Alafu ukiongozwa na Roho, anasema tunda la lingine ni furaha. Furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, Wafilipi 4:4. Kuna wakati utahisi kwamba hakuna sababu ambayo inaweza ama inadhihirisha kwamba unafaa kufurahi. Wakati mwingine mambo yamekwendea vibaya, wakati mwingine umeshambuliwa, wakati mwingine vitu vimeharibika. Badala ya kufurahi, mwili unakuambia sasa ni wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kukasirika, ni wakati wa kujitetea, ni wakati wa kutoa fujo. Lakini Roho wa Mungu ndani yako anayekusaidia kufanya tofauti na kile mwili unalazimisha, kile hali inalazimisha, unakuta wewe unafurahi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hatupigani vita kama vile ulimwengu unavyopigana. Anasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Katika Wakorintho wa pili 3:10 anasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana kuangusha ngome. Wakati mtu amekushambulia, mtu ameinuka kinyume chako, anategemea nawe ujibu kwa ile ile hasira, anategemea ujibu kwa kushambulia. Akiona kwamba umetulia, akiona kwamba badala ya kukasirika umefurahi, ni silaha ambayo inamgonga, inamgwaga, kwa sababu alitegemea wakati amekuzaba kofi na wewe kumjibu, lakini alipokuzaba Haleluya. Badala ya kumjibu ukamwambia amani ya Kristo iwe nawe. Badala ya kumtusi ukamwambia Mungu akubariki ndugu yangu. Hakuna kitu kinaumiza mtu kama kumjibu kwa njia ambayo ni tofauti na yale ambayo mwanadamu alitegemea kumjibu. Ni silaha kubwa. Akasema furaha. Baada ya furaha anasema amani. Tuwe na amani na watu wote. Wakati unapoinukiwa uwe na amani. Wakati mambo hayaendi vizuri uwe na amani. Anaongea kuhusu utulivu, uvumilivu. Vumilia mambo huenda leo hayaendi vizuri, mvumilie mwenzako. Kwa sababu anaweza kuwa na maudhaifu udhaifu, mvumilie. Kama sio uvumilivu, wengine hatungefika na nyinyi hapa, maana miaka miwili tumetembea pamoja. Kuna mambo ambayo tungeambiwa tuamue, tungesema wewe hauendi katika roho. Ndugu yangu, tunavumiliana maana tunajua tuko kazi iliyopita ni kazi inayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunavumiliana. Ni kama huyu mtoto mdogo alipozaliwa alikuwa hana uwezo wa kuketi, ilibidi apakatwe, ilibidi abebwe, atunzwe vizuri. Mara akaanza kutambaa, badala ya kutambaa, baada ya kutambaa ndio huyo kaanza kuanguka, anaamka, anaanguka. Hawezi kumkatia tamaa, unamvumilia. Mwingine anapiga hatua mbili, akienda unaona anayumbayumba, halafu kanaanguka, lakini kanaamka. Mzazi akiona hivyo anafurahi, kwa sababu anaona hapa kaka kanaendelea. Unavumilia. Bwana asifiwe. Ndio hapo sasa kanakutuliza kama nini, maana umekavumilia. Hivyo hivyo na sisi tunavaa kuvumiliana. Matunda ama tunda la Roho linadhihirisha ya kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anakuza tunda la Roho katika maisha yetu kwa kuashiria majaribu. Bwana asifiwe. Mungu anatumia majaribu ili tunda la Roho likue. Ili upate kuvumilia, ndugu yangu, lazima kuna mtu amekukomalia na mambo kabisa. Kwako kuamua ya kwamba nitasimama, hii mvua inanyesha lakini itaisha. Hey, Bwana, ni kuvumilia. Wakati mwingine unamvumilia mwenzako ambaye tabia zake zinakukatisha tamaa, unamvumilia. Unamvumilia mwanao ambaye mwenendo wake haukupi matumaini, unamvumilia. By the way, hakuna mzazi anafaa kumkatia mtoto wake tamaa. Haleluya. Mzazi yeyote asikatie mwanaye tamaa. Moja, mtoto ni mtoto. Mtoto akiwa karibu na moto, wanasema anacheza na moto. Utaona katoto kana, maana hakajui, kanataka kaguse ule moto, kanataka kasikie hiki kitu kinaonjaje, mpaka kaguse kachomwe kaache, mpaka kaguse kachomwe kaache, kabla hakajachomeka, ndugu yangu, kanakwambia moto ni peremende, ni bibi
ambayo wanafanya. Mengine ni majaribio ambayo yanaweza yakaathiri maisha yao. Amekutana na wenzake wakamwambia, ukitaka kukua shupavu, ukitaka kukua shujaa, unapiga pafu za bangi mbili. Sasa huyu mwanao anashindwa, kwani mimi ndiye nakuanga dunia gani? Wenzangu wote wengine wanafuta, anaenda anafuta. Baada ya muda unakuta macho ya mwamba yamekuwa mekundu. Yaani unamuongelesha anakwambia, wewe mama ni nini sasa wewe? Usimkatie mwanao tamaa. Usimkatie mwanao tamaa.
Anafanya majaribio. Katoto kametoka kamekuja na ujauzito. Ndugu yangu, usikafukuze nyumbani. Ni jaribio, kalikuwa kanajaribu. Haleluya. Kavumilie. Na nyie wa baba ambao mko hapa pamoja na mimi, hii mambo ya kuwekea mama mzigo eti huu ujauzito ni wenu na binti yako, wewe ujauzito wa mama ni umetoka kwako. Huyu wa binti kama sio wako, wacha kuku wewe, chana na hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wanapofanya hayo majaribio wanajengwa ili kesho ajue hatari ya kufanya vitu ambavyo sio vya sawa. Na nyinyi ambao vijana mko hapa, ni makosa kujaribiwa na ukaanguka katika hayo majaribu. Jifunze na wengine, wacha kujifunza na mambo yako. Wanasema jifunze kwa kusoma vitabu vya wengine, usijifunze kwa kusoma kitabu chako mwenyewe. Haleluya. Angalia wale ambao wamepita, wale ambao wako mbele yako na wanapitia hali hizo, usome yale ambayo wanayokabiliana nayo. Angalia hao mabinti marika yako wanaoitwa wamama, wanaoitwa wazazi, vile wanavyosumbuka. Wengine walizalishwa na wakaachwa. Sasa binti wa watu jembe tu mgongoni na kapu la mboga nini, anazunguka na mtoto yuko nyuma amebeba. Ndugu yangu, jifunze na mambo hayo, usikubali ya kupata. Nasema Bwana asifiwe. Usikubali kujaribiwa na ukaanguka katika jaribu kama hilo. Tabia, kukua kwa tabia siku zote kunahusisha maamuzi. Bwana asifiwe. Kukua kwa tabia siku zote kuna shukua maamuzi, kunahusisha maamuzi. Naomba tusome katika Mwanzo 37. Mwanzo 37. Bwana ni mwema, tanipa dakika kama 3-5 hivi tuone vile maamuzi yanavyohusika katika kukuza tabia. Kuanzia mstari wa 7, neno la Mungu linasemaje? Tazama, nimesema Mwanzo ngapi? 39, 39 kuanzia mstari wa 7. Samahani. Anasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kumbe wakati unapojaribiwa unapima haya majaribu yataadhiri nani? Yaani yaniadhiri mimi, ya kuadhiri wewe na yaadhiri mume wako, lakini zaidi ya muadhiri yaadhiri uhusiano wangu na Mungu. Akamwambia, kwani nifanye kitendo hiki, ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Mstari wa 11, ikawa siku moja akaingia nyumbani mwake atende kazi zake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo, watu wa nyumbani humo ndani, hapakuwa na mtu watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala na mimi.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwashilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akisema, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Sema jaribu. Jaribu linahusisha maamuzi ambayo utakayochukua baada ya ile fursa. Fursa inatokea, fursa inatokea kwamba nichukue hii chupa ya bia maana wenzangu wanakunywa, ama nichukue hii chupa maana nasikia kiu cha zamani. Ni fursa inajitokeza, lakini hapa inahusisha maamuzi, maana mimi niko hapa, ile chupa iko kule, ni mimi niamue nichukue hatua, niende kwa ile chupa, niichukue, niifungue, niweke kwa mdomo na nimimine kwa mdomo ninywe. Huyu tunapewa mfano mzuri wa Yusufu ambaye alipata kibali kikubwa mbele ya mwajiri wake, na kila kitu katika ile nyumba kikawa kinaenda sawa, kiasi ya kwamba bwana wake hakuwa anajihusisha na chochote pale isipokuwa kile chakula ambacho anakula. Na mke wa yule bwana akamuona Yusufu, na yule mwanamke akapatwa na hilo jaribu, kama vile wewe na mimi tunapatwa na haya majaribu. Akamwambia, lala nami. Yusufu akamwambia hapana. Haleluya! Fursa imejitokeza, fursa imejitokeza tena, ni mwenye nyumba na anajua baba hayuko karibu, tena anajua masaa ya baba ya kurudi. Akamwambia, wewe ni wa bwana ya wangu, na wala vitu vingine vyote nimekabidhiwa isipokuwa wewe. Yule mwanamke akajaribu kumhimiza, akajaribu kumshawishi, lakini Yusufu ana maamuzi. Japokuwa hii fursa imejitokeza, ijapokuwa hii nafasi imejitokeza, anasema ya kwamba siwezi mfanyia Mungu dhambi kubwa namna hii kwa kulala na mwanamke wa mume mwingine. Baadaye yule mwanamke, kwa sababu alishindwa kujizuia na alishindwa kutawala hii tamaa yake, akamkaba, anamshika kwa lazima, anamlazimisha, akamwambia basi kwa lazima. Yule bwana aliacha nguo yake akaiacha, akakimbia, maana mwanamke alishika nguo. Bwana asifiwe. Akakimbia, alikimbia kwa sababu maamuzi ya kufanya ile dhambi yalikuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Wengine wetu tungefanyaje? Wow. Fursa ya namna hii nzuri hivi, hakuna mtu anajua tena. Huyu bibi mkubwa ndiye amejitokeza, ndiye ananipenda kama nini. Watu wa Mungu, dhambi, jaribu ni fursa ya kufanya maamuzi, ni fursa ya kudhihirisha ya kwamba tuna maamuzi ambayo ni maamuzi madhubuti, maamuzi ambayo tunayafanya kwa akili zetu wenyewe, sio kwa yale ambayo tunayolazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni wewe uamue kama utafuata hisia hizo, tamaa hizo, uanguke katika dhambi, ama utasikia kutoka kwa Bwana uzikimbie hizo tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Situsimame. Naomba kila mmoja wetu tuweze kumuomba Bwana aweze kutusaidia katika maamuzi ambayo tunayofanya wakati tumeingia katika majaribu. Umejaribiwa kufanya kitu ambacho sio cha haki. Nimekuambia huwezi zuia nge wakaruka juu yako, lakini maamuzi ya kujenga kiota, wao wajenge kiota juu yako ni wewe. Kwa hivyo mwambie Bwana, naomba unipe neema, naomba Bwana unisaidie kushinda majaribu, naomba unisaidie niyashukue majaribu kama hatua za kupanda. Ukishinda yale ambayo utashinda leo, hayatakuja hayo kesho. Yale ambayo umeshinda hautajaribiwa nayo, lakini yatakuja mengine ya kiwango cha juu. Hebu mwambie Bwana, nipe neema, nipe uweza wa kushinda yale majaribu. Kila mmoja wetu mwambie Bwana, naomba unipe neema, naomba unipe neema. Kila mmoja wetu omba Bwana akupe neema ya kufanya yale ambayo unafaa kuyafanya badala ya kuanguka katika hayo majaribu. Nawakaribisha waimbaji, tunapomwambia Bwana tusaidie kukabiliana na majaribu, tunaomba utupe neema ya kukabiliana na kila jaribu ambalo linalokuja katika maisha yetu. Tupe neema ya kuyashinda majaribu ambayo yanayokuja kwetu. Tumejaribiwa kutenda dhambi, tumejaribiwa kutenda visivyo, tumejaribiwa kwenda kinyume na mapenzi yako, tumejaribiwa kufanya mambo ambayo siyo mambo ya haki. Tunaomba kibali na neema yako, tunaomba uweza wa kuzishinda dhambi.